من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم، رجال أنفقوا أموالهم وأوقاتهم وفراغهم وتركوا أوطانهم وصاروا من هنا إلى هنا حتى أوصلوا كلمة العقيدة إلى الأصعدة المعمورة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu, katika darasa letu katika msikiti wa Mwenye Mkuu hapa katika jiji la Dar es Salaam, leo tarehe 21 mwezi wa 11 2023, tunakwenda na darasa letu katika tafsiri ya Qur'an tukiwa katika Suratu Takwir ambayo tulisema katika utangulizi wake kama alivyoeleza Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika Al-Jami' li Ahkam Al-Quran, Suratu Takwir Makkiya wa ayatuha 29 aya. Qala rahimahullah, nazalat ba'da al-masadi wal-masad ba'da al-Fatiha ila akhir ma dhakarahu al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Leo tunaingia katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha sisi Waislamu kupitia hii Qur'an. Wa idhan nufusu zuwijat, na nafsi za binadamu zitakapounganishwa katika viwiliwili vyao, au wanyama na viumbe wengine majini, roho zitakapokuwa zimerudishwa. Qala Nu'man ibn Bashir rahimahu radiyallahu anhuma, Nu'man ibn Bashir anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema yuqranu kullu rajulin ma'a kulli qaumin kanu ya'maluna ka'amalihi. Rawahu al-Imam Abu Abdullah al-Hakim fi al-Mustadrak fi kitab tafsir surat idha as-sama'u infatarat. Mtume anasema alipokuwa anaitafsiri aya wa idha nufusu zuwijat, roho zitakapooanishwa katika viwiliwili, ama watu fulani watakapounganishwa na watu fulani, wataunganishwa na watu fulani, kwamba jamii hii katika ummati Muhammad kuna ambao watakwenda kuunganishwa na watu fulani katika umma mwingine, na katika umma mwingine watakuja kuunganishwa na ummati Muhammad kutokana na yale matendo. Akasema yuqranu kullu rajulin ma'a kulli qaumin kanu ya'maluna ka'amalihi, ataunganishwa kila mtu ambaye pamoja na watu walikuwa wakifanya matendo kama matendo yake. Hiyo ni hadithi katika Mustadrak al-Hakim, ni hadithi ya 3200, 3902. Maana yake ni kwamba siku ya Kiyama kuna watu katika ummat Muhammad watafufuliwa katika umma mwingine, matendo yaliyokuwa wakifanana. Kwa hiyo kuna watu watafufuliwa katika qaumi Ad na kuna watu katika qaumi Ad watafufuliwa katika umma huu. Yani, na kila mtu aliyekuwa anafanya matendo hapa duniani atafufuliwa na mtu. Kwa mfano, unafufuliwa na mtu ambaye ndiye aliyekufundisha mambo mema, ulifanya mambo mema, ulifanya khairat. Kwa hiyo unafufuliwa pamoja na salihin, ama unafufuliwa pamoja na mtu ambaye aliye Kufundisha na kukuzoesha mambo mabaya. Kwa hiyo unafufuliwa ma'al fujar, pamoja na watu wabaya. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab anasema yuqranu al-fajiru ma'a al-fajiri wa yuqranu as-salihu ma'a as-salihi, atafufuliwa siku ya Kiyama mtu muovu pamoja na waovu, na atafufuliwa mtu muovu mtu mwema pamoja na watu wema. Kwa ina maana watu wema watakuwa katika sehemu fulani na watu waovu watakuwa katika sehemu fulani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akaja akasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba Allah atawaweka chini ya kivuli chake cha arshi siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana hao ni watu wa VIP, watawekwa sehemu maalum. Katika hao Mtume akasema, wa kwanza imamun adil, kiongozi mwadilifu. Tunaposema kiongozi mwadilifu, maana yake ni kwamba mara nyingi watu wanakimbilia kwa imamu wa msikitini, wanakimbilia kwa imamu labda kiongozi anayeongoza nchi. Hapana, maana yake hata na wewe katika familia yako, je, ulikuwa mwadilifu? Wewe ulipewa jukumu la pahala fulani, je, ulilitenda? Imamun adil. Wa pili, washabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana ambaye amekuwa katika kumwabudu Mola wake, alifanya ibada tangu anazaliwa na wazazi wake walimlea katika malezi mema, tarbia saliha, malezi mema. Yule kijana amekuwa vile, wa kike na wa kiume, mpaka anafikia ameutumia ujana wake katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Watatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Watatu ni mtu ambaye moyo wake unaning'inia msikitini. Mtume amemfananisha huyu kwamba moyo wake unaning'inia msikitini, haina maana kwamba unaning'inia, maana yake ni kwamba ana kazi zake, ana biashara zake, ana shughuli zake, lakini ikifika muda wa kumwabudu Allah anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikifika mambo ya ibada anafanya ibada. Kwa hiyo ni moyo wake uko msikitini. Maana yake ni kwamba kama vile moyo wake uko msikitini kila wakati, kama vile feni. Wa nne, wa rajulani tahabba fillah ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao mwanamume na mwanamume mwenzake wamependana kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah, si kwa sababu ya mambo ya kishaitani au mambo ya kipuzi. Wamejuana, wamezoeana, wamekuwa pamoja mpaka wakati mwingine wanazeeka pamoja kwa sababu katika mambo ya kheri. Ama mwanamke na mwanamke mwenzie wamejuana, wamezoeana katika mambo mema, kiasi ambacho anamjua kwamba mwanamke mwenzake yupo katika mambo mema, kiasi ambacho labda unakuta kuna baadhi ya kina mama wanakuwa na grupu zao za mambo ya khairati, wanakuwa na grupu zao za kukutana kusoma Qur'ani, wanakuwa na grupu zao za darsa kila wakati fulani. Ina maana hawa wanapendana kwa ajili ya Allah. Mtume akasema ijtamaa alaihi wa tafarraqa alaihi, wanapokuwa pamoja wanakutana kwa sababu ya kheri, na wanapoachana wanaachana kwenda katika shughuli zao, lakini wametoka katika mambo mema. Mtu mwingine Mtume akasema wa rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansibin wa jamal faqala inni akhafu Allah, ni mtu ambaye mwanamume, Mtume ametumia mwanamume, lakini na maana ni mtu ambaye ametamaniwa na mwanamke, mwanamke ambaye mansib, dhata mansib, ana heshima, ana status mashuhuri, lakini mwanamke yule wa jamali ni mzuri, ni mzuri, vigezo na masharti vimetimia, akakwambia nimekupenda, lakini ukamwambia inni akhafu llaha, mimi namuogopa Allah kuzini. Wewe ukamwambia hivi. Ama mwanamke ametamaniwa na mwanamume, mwanamke ametamaniwa na mwanamume, yule mwanamke akamwambia yule mwanamume, akaambia mwanamume, wewe Mimi siwezi kufanya uchafu wa zinaa, namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ina maana hawa atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqa, ni mtu ambaye ametoa sadaqa. Tasaddaqa bisadaqa, ametoa sadaqa, fa akhfaha, akaificha ile sadaqa, ameficha sadaqa. Kwa mfano ananunua umeme msikitini, tunaona umeme unakwenda tu, sawa. Kwa mfano amenunua mazulia, sawa. Chukua mfano kwamba zulia kama hili, nakumbuka siku moja miaka 3 au 4 lilikuja likabwagwa tu hapa msikitini, bado jipya safi sana, unaona limeanza kuchuja sasa, lakini lilikuwa, hebu fikiria, zaidi ya milioni 10 akampa Allah. Tasaddaqa bisadaqa, wanamjua wengine, lakini fa akhfaha, yani akhfa sadaqatahu allati tasaddaqa fi turuqi alkhairat, sawa, ameficha sadaka yake ambayo anaitoa katika njia za kheri. Chukua mfano, kuna yule ambaye ametuwekea tenki ya maji hapa, maji ya baridi hapa, sawa. Nyumbani kwako hakuna friji, naona huna uwezo wa kuweka friji, lakini kuna mtu amekuwekea maji hapa. Huko msikitini unakuja na lile jichupa kubwa lile la afya lile, unajaza, sawa, unaondoka na maji yako baridi, sawa, na yamewekwa hapa maji. Umeme wanaujua wenyewe, usafi wanaujua, na unakunywa maji safi salama, lakini yeye mwenyewe hajulikani, yeye mwenyewe hajulikani. Kwa hiyo kuna sadaka ambazo zinakuwa zinatolewa, sawa, zinakuwa zinatolewa. Kwa mfano hapa kila siku ya darsa ilikuwa inatembezwa juice hapa, nakumbuka inatembezwa juice ya afya, sawa, na maji vile vichupa vidogo na keki. Lakini sasa anapokuwa mtu wa kheri hujui kwenda wapi na hajulikani yuko wapi, lakini ilikuwa kila siku ya darsa watu wanatoka na vijifurushi vya juice, lakini huwezi kujua kuna mtu kumpa ile juice na keki ile na maji, usiku umemlisha, akisema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha warazaqanihi min ghairi hauli minni wala quwwa, namshukuru Allah ambaye amenipa riziki hii, amenilisha chakula hiki pasina ujanja wangu wala nguvu, lakini ametokea mtu, yani rajulun la yuraf min ain jaa, yani hajulikani ametoka wapi, walakin yatasaddaqa ala nnas, anawapa sadaka watu, yatabarra, anatoa sadaka, sawa, lakini yeye anatoa, lakini innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Yani mtu anatoa sadaka, umemwambia jazakallahu khaira, hukumwambia shauri yako, lakini tayari alishapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tasaddaqa bisadaqa, ametoa sadaka huyu mtu, fa akhfaha, akaificha ile sadaka, taarifa ile sadaka, ama akamwambia bane, naomba unipelekee jambo langu pahala fulani, usinitaje, na kuomba usinitaje, ili uridhishe moyo wangu, usinitaje, wewe peleka tu, sawa. Anabakia ni yule mtu aliyekabidhiwa ile sadaka na yule mtu ambaye aliyetoa. Allah anaona na malaika wale kiraman katibin wanaona. Fa akhfaha, anaficha ile sadaka. Qala sallallahu alayhi wasallam, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, kiasi ambacho mkono wake huu wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia. Ndugu zangu, hebu angalieni huu mkono wa kushoto na mkono wa kulia, si viko pamoja kila wakati? Maana yake ni kwamba huu mkono ndio umetoa, sasa mkono wa kulia haujui huyu jirani yake katoa nini. Maana yake ni kwamba unapotoa sadaka, basi usianze kuingiza katika mambo ya media. Okay, kuna watu wengine inabidi waonyeshe kwa sababu sawa, ili kumkinaisha yule ambaye aliyetoa sadaka, sawa. Lakini kuna watu wengine wanasema mimi sihitaji chochote, mimi nimeshatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fa akhfa hata la ta'lama shimalu ma tunfiqu, kiasi ambacho mkono wake wa kushoto haukujua kilichotolewa na mkono wa kulia, sawa.
Mkono wa kulia. Sasa mtu wa mwisho wa saba, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainah, mtu ambaye amemkumbuka Allah, amemtaja Allah, amekaa peke yake, labda yuko msikitini. Unajua kuna watu wengine utamkuta yuko msikitini, amekaa msikitini, unamuona mtu analia, huwezi kujua analia nini, unamuona analia tu, unamuona analia tu. Na kuna mwingine anaomba dua, unamuona anatoka na machozi, sawa. Na mwingine yuko ndani ya sala, hasa sala za maghribi na isha au juma alfajiri, zile sala za jahara, imamu anasoma zile ayat, unamkuta mtu uko ndani ya sala pamoja, unamkuta mtu analia. Kinachomliza ni nini? Mtume akasema wa rajulun dhakara Allaha khaliyan, yani khali anin nas wa baida anin nas, ma jalasa maa nnas wa innama jalasa wahda, amekaa peke yake tu faragha. Fafadat ainahu, fafadat ainahu, kharajat ad-dumu min ainai, yani ametoka machozi katika macho yake, analia. Sasa ndio maana Umar bin Khattab akaja akasema wayuqranu salihu ma'a salihi, yani watu wema. Kwa ina maana hii ni arsh, kivuli cha arsh, watakwenda kuwekwa pale, ni VIP. Hawa watakuwa ma'al anbiya, pamoja na mitume na salihina, watu wema, masahaba, auliyaullah watakuwepo pale, watu wa mambo mengi ya khairat. Lakini wakati huo huo kuna fujar, watu wa ovu watakuwa chini ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idhan nufusu zuwijat. Ukienda katika aya nyingine Allah anasema uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, wakusanyeni, wafufueni, yani wafufueni na muwakusanye wale ambao waliodhulumu nafsi zao, yani walifanya madhambi, wa azwajahum, na wale wanaofanana nao katika yale madhambi. Kwa hiyo watu wa Bongo Flava watafufuliwa na nini? Na wakina PDG kutoka Kongo huko. PDG, mimi ndio PDG, ndio mwenyewe, watafufuliwa huko. Yaani mtu wa taarabu anafufuliwa na wataarabu, wanga watafufuliwa na wanga wenzao, wezi watafufuliwa na wezi wenzao. Yaani hii watafufuliwa, kila watu watafufuliwa pamoja. Ma salakakum fi saqara, watu wa motoni watakuwa wanalia, jambo gani limekuingizeni katika moto wa Sakara? Qalu, watajibu watu wa motoni, lam naku minal musallina, mpaka siku roho yetu inatoka tumekufa bila kusali. Watakuwa wanapata kichapo motoni. Mtu amekufa, sisi tutamfanyia mambo yote manne na tutamwombea dua na tutamfundisha yale maswali ya ujanja ujanja. Alana, hivi sasa, yatika almalakani, watakujia malaika wawili, alkarimani, wema, fala yafsuak, wasikutishe, sivyo tunavyoambia, wala yarhubak, wasikubabaishe. Fa innahuma, hao malaika bana, Sheikh anamwambia hapo, khalqu min khalqi llah, ni viumbe miongoni mwa viumbe wa Mwenyezi Mungu. Assalala we hey, Munkar na Nakir. Ala sabili mithal, law yahushu ma'ana rajulun fi hadha albab ma indahu ras wa sallama alaina, ايش نسوي هنا? Mfano mtu anaingia hapo hapa hana kichwa, ambia assalamu alaikum, Sheikh unasemaje? Anabaki mtu muda, acha mwanangu huyo, sio mwana huyo cameraman anasahau kila kitu huyo, Abedi huyo. Sasa ala kuli hali tutamfundisha. Wa idha saalaka, wakikuuliza man rabbuka, Mungu wako ni nani? Faqul Allahu rabbi, sema Allah ndio. Ndugu zangu, wallahi miaka na miaka hajaswali na hataki kusali. Hivi ni kweli ataweza kujibu Allah?
Tumwachie Allah. Sawa, kila mtu atakuja kujua mwenyewe atakapokuwa sasa yupo kaburini. Sawa. Man nabiyuka, mtume wako ni nani? Mtume wako ni nani? Kuna watu tu hata mama yake mtume hawamjui, acha huyo mtume. Hiyo nasaba ya mtume mtu haijui. Wallahi ni hatari. Wama qiblatuka, Sheikh anamwambia kibla yako ni ipi? Anamfundisha pale. Amekufa bila kusali, anamuuliza kibla yako, akija faqul alqiblatu alkaaba qiblati, waambie alkaaba ndio kibla yangu. Jamaa kafa bila kusali, huyu shosti, huyu dada, huyu kafa bila kusali. Wengine wamekufa bila kusali mpaka anastafu, hajawahi kusali. Mwingine anakwenda kusali baada ya mafao kuisha. Wengine wanapitwa na swala, wako mpirani, Simba na Yanga, umeiona hiyo, umeiona hiyo, goli tano hizo hivi na hivi. Wengine wanapitwa na swala, wapo kwenye mambo ya ajabu ajabu. Subhanallah. Sasa Allah anasema uhshuru ladhina dhalamu wa azwajahum, yani ashkalahum, wafufue wale ambao waliodhulumu nafsi zao na wale wanaofanana nao. Sasa akasema wa idha nufusu zuwijat. Qala al-Imam Ikrima rahimahullah, Imam Ikrima akasema qurinat al-arwahu bil ajsadi ay ruddat ilaiha, yani roho zitaunganishwa na viwiliwili vyao. Qala al-Hasan rahimahullah ulhiqa kullu mri'in bishi'atihi, kila mtu ataunganishwa na wafuasi wake. Alyahudu bilyahud, Mayahudi watafufuliwa wao kwa wao, Mayahudi wenzao. Walmajus wanasara bin nasara, manasara watafufuliwa na manasara wenzao pamoja. Hii yote itakuwa ni siku hiyo. Akaja akasema walmajusu bilmajus, na wapagani watafufuliwa na wapagani wenzao. Wa kullu man kana ya'budu shay'an min duni llah, kila aliyekuwa anamwabudu asiyekuwa Allah, yulhaqu ba'dhum bi ba'd, wataunganishwa na wengine. Walmunafiquna bilmunafiqin, wanafiki watafufuliwa na wanafiki wenzao. Walmu'minuna bilmu'minin, na waumini watafufuliwa na waumini wenzao. Mnafiki atafufuliwa na mnafiki. Mnafiki ni nani? Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, Hudhaifa ibn al-Yaman ibn Hisli anasema almunafiqu man yubtinu al-kufra wa yudhhiru al-islama, mnafiki ni mtu ambaye anaficha uadui na chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu, yani Muislamu lakini anaonyesha na upendo wa Uislamu. Na watu wa namna hii tuko wengi misikitini, maana kuna watu wengine wanakwenda kuswali msikitini wana kazi zao maalum. Wapo hawapo? Na kazi zao. Ukuta mtu unaye msikitini, sawa, anakufuatilia tu. Kuna mwingine kazi yake kuangalia hotuba hii imetoka wapi, kazungumza nani. Hawa watakwenda kufufuliwa siku hiyo. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama, maaha saiq, nyuma akiwa na malaika, wa shahid, na ushahidi kwamba huyu bana alikuwa anakuja msikitini, sio kwamba alikuwa anakuja kuwasikiliza mashekhe wanasemaje. Haya huyaamini mwanangu, wewe subiri ufe hiyo siku kizaazaa. Na bahati nzuri mahakama ya Allah haina baraza la wazee. Mahakama ya Kiyama haina baraza la wazee, na hakuna kukata rufaa. Rufaa uikate hapa hapa kwa kuleta toba. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akasema, sasa hapa ndugu zangu, tunafundishwa kwamba sisi tutakavyokuwa tunapata haya mambo ni hiyo siku ya Kiyama. Allah akasema, wa idhal mauudat suilat bi ayyi dhanbin qutilat, vichanga vya kike siku ya Kiyama vitaulizwa. Qala al-Qurtubi rahimahullah, al-maw'uda al-maqtula wa hiya al-jariya tudfan wa hiya hayya Sumiyat bidhalika lima yutrahu alaiha min at-turabi fayauduha ay yaqtuluha hatta tamuta, wa minhu qawluhu ta'ala wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyu al-azim. Watoto wa kike wataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini uliuawa? Wataulizwa siku hiyo. Sasa hapa moja kwa moja inaingia hata wale ambao wanaotoa mimba, wanatoa mimba yani mtu anatoa mimba, anaharibu mimba. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, wa kanu yadfanuna banatahum ahyaan li khaslataini. Wakati kabla ya Qur'an, sikilizeni vizuri, Uislamu ndio umekuja kumnusuru mwanamke na sio Umoja wa Mataifa. Naomba hilo mfahamu, si Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umeanzishwa mwaka gani? Mnajua Umoja wa Mataifa umeanzishwa mwaka 1945 na muasisi na mwanzilishi wa Umoja wa Mataifa ni Mayahudi, na Umoja wa Mataifa imeanzishwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco. San Francisco, jiji ambalo lilikuwa ni jiji wakati wa mwaka 45 na ndiyo jiji lililokuwa linaongoza kwa wanamume wengi kuwa mapapai. Yani San Francisco walikuwa wanabomoana sana, wanamegana sana wanaume kwa wanaume katika mji wa San Francisco. Ikaanzishwa pale UN, kwa Kiarabu inaitwa Al-Umamul Muttahida, ikaanzishwa pale. Na hii ndiyo hali ilivyo, ndugu zangu. Ndugu zangu, tukae vizuri na familia. Dunia imeharibika. Mtoto wa kiume ni hatari, tunafanya nini sasa? Walikuwa wakati wa jahilia wanaamini, Qurtubi anasema wakanu yadfinuna banatahum, walikuwa wanawazika watoto wao wa kike ahyaan, hali ya kuwa wakiwa hai. Mama mjamzito anaangaliwa, wanapelekwa kwa mafundi wale, si mnafahamu mafundi wale, wapiga ramli wale, anatazamiwa kwamba huyu atazaa mtoto gani. Pembeni mwa ile nyumba ya yule mwanamke ambaye na mumewe yule, inachimbwa shimo na kinawekwa kitambaa cheupe na kitambaa cheusi. Anasubiriwa zile siku za uchungu. Akijifungua mtoto wa kiume, wanamdaka na kitambaa cheupe, inakuwa ni sherehe, wanakula, wanakunywa pombe yani amezaliwa shujaa katika familia, sababu vita ikitokea yeye atatetea. Akizaliwa mtoto wa kike tu, akiona ni kitoto cha kike, ile shuka nyeusi inamdaka ile mtoto, anakunjwa kunjwa nayo, anatupwa katika lile shimo, anafukiwa. Wa idhal mauudat suilat, watoto wa kike wataulizwa. Sasa Qurtubi akasema walikuwa wanawazika likhaslataini, kwa sababu mbili. Kwanza, ihdaha, mojawapo, kanu yaquluna, wao walikuwa wanaamini innal malaikata banatullah, kwamba malaika ni mabinti wa Mungu. Walikuwa wanaamini hivyo. Kwa hiyo kama walikuwa wanasema fa alhiqul banati bihi, basi waunganishe na watoto wa kike wenzao. Walikuwa wanaamini hivyo. Hapo Rasulullah bado. Athania, miongoni mwa sababu ya pili, imma makhafata alhajati walimlaq, walikuwa wanahofia mahitaji ya yule mtoto wa kike akizaliwa, anakuwa na mahitaji tofauti na mtoto wa kiume. Walimlaq, walikuwa wanahofia kwamba baba akijaliwa kupata mtoto wa kike inasababisha umasikini na balaa na nuksi katika familia. Wa imma khawfan min as-sabi wal istirqaq, ama walikuwa wanahofia kwamba huyu atakuja kutekwa na atageuzwa kuwa mtumwa, kama ilivyo katika Suratu Nahl, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min an-nas min al-qawm min su'i ma bushira bihi ayadussuhu fi turab ayumsiku ala hun am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Walikuwa Katika maskani zao, katika vijiwe wanatia story, ambia mwenzetu bwana ni baba kijacho huyo, huyu baba kijacho, ala lakini huyu baba kijacho mkewe kishajifungua mtoto wa kike. Sasa wale wa idha bushira bil untha, anapokuwa amepewa taarifa na wale wapiga ramli, wapiga ramli wale, unajua wapiga ramli, ndugu zangu, mna habari, si hata watu wa hali ya hewa si wanapiga ramli? Yeye mnasemaje? Au kusema hivi noma ni ramli. Mara ngapi wanasema vitu na havitokei? Kwa nini? Katika Suratu Luqman Allah anasema wama tadri nafsun madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui anafanya nini kesho. Sawa, mimi mwenyewe hapa sijui, baada ya dakika chache, yani baada ya muda unakuwa nani, na yoyote yule duniani anayejua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anayejua, Allah ndiye anayejua. Allah alikuwa anajua kila kitu. Tanzania itakuwaje, alikuwa anajua. Ukiwachukua viongozi waliotangulia mpaka waliopo, hawajui Tanzania ilitakiwa iweje mpaka hivi ilivyo na itakuwa nini miaka ijayo. Hakuna anayejua, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utawakuta wapiga ramli kwenye mitandao wengi, sema itakuwa hivi, vita inaweza ikatokea duniani hivi, inaweza yani, wanafuatilia yale matukio alafu nao wanaingia humo. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu. Kuna msemo mmoja wa Kiarabu kwamba watu wa nyota wanasema uongo hata wakati mwingine kama wanapatia. Siku nyingine anapatia, lakini amepatia ni kwamba katika kubahatisha. Wewe mtafute mpiga ramli yoyote muulize unakufa lini. Muulize mpiga ramli yoyote atajua. Au muulize Google. Google si ukimuuliza kila kitu sana kujibu kwenye simu. Sasa muulize Google, wewe mwenyewe unakufa lini? Muulize Google. Sijui atajibu vipi hilo swali. Naomba tukitoka hapa kila mtu aende akamuulize Google. Nimewapa assignment. Sawa? Ama homework. Nenda kamuulize, eh bana Mr. Google, wewe utakufa lini? Alafu usikie jibu. Alafu jibu unaweza ukanitumia na mimi. Eh bana Sheikh Rusaganya, Google bana amekauka, hajajibu au yupo hivi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa haya yameondoka. Qala Qatada, Imam Qatada rahimahullah anasema kanat aljahiliya yaqtulu ahaduhum ibnatahu, ilikuwa wakati wa jahiliya mtu mmoja yoyote anamuua binti yake, anamuua tu basi kwa sababu ni binti kazaliwa. Lakini Uislamu umekataza, Uislamu umekataza, na Uislamu umemnyanyua mwanamke. Ndio maana unasikia kuna siku ya mwanamke duniani, kamba tu, waongo wakubwa. Siku ya mama duniani. Siku ya mama duniani maana yake nini? Yaani kwa mwaka iwe kuna tarehe fulani ya kumwadhimisha mama? Hapana. Siku ya mama duniani feki, feki. Na ninaomba watu wa kimataifa wajue na watu wa humu ndani, watu wa haki za binadamu wote wajue kwamba siku ya mama duniani feki, ni uongo, ni kula hela za watu. Wanakula hela za watu tu. Kwa nini? Dhahaba rajulun ila nabii, alikwenda mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nina wazazi wawili, baba na mama. Katika hawa baba na mama, nani hasa yani ana thamani, yani kwangu ni mzito kwa thamani? Mtume akaambia, ummuka, mama yako. Sikizeni vizuri wanaume wenzangu na wale watakaonishuhudia kwenye mitandao. Mtume akamwambia mama yako kwanza. Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, nimekwambia nina baba na mama, nani hapa mzito? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Mara ya pili yule sahaba akarudia mara ya tatu, akamwambia ya Rasulullah, nakuuliza swali, mimi nina baba na mama, hawa watu nani mzito kwangu? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule sahaba akarudia mara ya nne tena, ya Rasulullah, nani Mtume akamwambia abuk, baba yako. Kwa hiyo mama, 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 kisha anakuja nani? Baba. Point 7 mama, division 2 mama, division 3 ambayo inakuja kwenye 2 mama, division 4 baba. Nikiwemo na mimi shekhe. Wanaume mnasemaje? Mmeikubali? Najua kwa sababu wanaume tuna mind sana. Chukua mfano, si mama, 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 una shilingi 100,000, mama unampa 70,000, alafu baba unatakiwa mpe ngapi? Swali, wanamume tutakubali hili? Ambia hii toto hili kama mama yake akili yake chizi tu, eti mimi limenipa sijui shilingi 30,000, eti mama yake limempa 70,000, sio ndo wazimu? Lakini mama, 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 nafasi amepewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa taarifa yenu Waislamu wenzangu na watu wa mitandao, ni Waislamu si Waislamu, tunawakaribisha katika Qur'an. Mama na baba wametajwa katika Qur'an katika sura 9, wametajwa mara 17 katika Qur'an. Baba na mama wana thamani kubwa mno kuliko nchi yako ya Tanzania na kuliko chama chako chochote na kuliko timu yako yoyote na kuliko mtu yoyote. Kwanza Allah, Rasulullah, baba na mama. Wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana, wabil walidaini ihsana. Baba na mama, lazima ujue mama na baba wanakula nini. Ni muhimu sana hawa watu. Hebu tusimame kwa ajili ya adhana kidogo. Kwa hiyo baba na mama wana thamani kubwa sana kwa sisi watoto. Sasa walikuwa wanawaua watoto wao kwa kuhofia namna hii. Sasa hapa qala Umar radhiyallahu anhu fi qawlihi wa idhal maw'udat su'ilat. Umar anasema Mwenyezi Mungu atakapowauliza watoto wa kike wale waliozikwa wakiwa hai, hata wale ambao walioporomosha mimba kwa makusudi, wataulizwa wale watoto, vile vichanga vitasema. Sasa Umar bin Khattab anasema jaa Qais ibn Asim ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja anaitwa Qais. Waswahili tunasema Kaisi, lakini ni Qais mtoto wa Asim. Sikiliza vizuri hicho kisa, Umar anasimulia. Faqala, akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni waattu thaman banati kunna li fil jahiliya, mimi nimewaua watoto wangu wa kike, nimewazika wakiwa hai wanane wakati wa jahiliya, nimewazika wakiwa hai. Qal, Mtume akamwambia fa'atiq an kulli wahidatin minhunna raqaba, nenda kamtafute mtumwa, kila mtoto mmoja katika wale watoto wanane, nenda kamtafute mtumwa umwache huru. Qala, yule bwana akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inni sahibu ibil, mimi ni mfugaji wa ngamia na mimi ni tajiri wa ngamia. Ina maana wakati ule ndio kama sasa hivi maroli, mabasi, makenta haya. Mimi ni mtu wa magari, ni mtu wa ngamia. Qala, Mtume akasema fa ahdi an kulli wahidatin minhunna badana in shi'ta, basi mtolee kila mmoja ngamia mmoja kama utaweza. Sasa hapa inaonyesha kwamba hawa watu watakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini walikwenda kuwaua hawa watoto? Kwa sababu hii ni dhambi ambayo tutakwenda kukutana nayo, kwa sababu kama mtu ametoa mimba, ameporomosha mimba, maanake kuna mimba nyingine zinatolewa kwa sababu ya zinaa. Kuna wengine wanatoa mimba kwa sababu isije kuwa aibu kwa mchumba, mpaka mchumba anaweza akapewa muda, bana, tusubiri baada ya mwezi mmoja ndio tufunge ndoa, kumbe mimba imeshatolewa. Na kuna mwingine anatoa mimba tu Mpaka yule bwana harusi asiweze kujua, asiweze kujua. Sasa haya ni mambo ambayo siku ya Kiyama hawa watoto watakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi na wewe tu tuyajue haya kwamba siku ya Kiyama haya tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa katika hii aya wa idha almauudat suilat bi ayi dhanbin qutilat. Tunataka twende, kuna darsa tunataka tufundishane hapa ambalo ni darsa muhimu sana ambayo itakuwa ni sehemu ya pili ya darsa yetu inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa ta'ala. Lillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, katika msikiti wa Mwinyi Mkuu tuna darsa ambayo naomba tupeane. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi katika Sahih Ibn Hibban, kuna nyiradi mbili ambazo nataka tuondoke nazo hapa. Nitajitahidi kukariri kariri na ndugu yangu Mr. Cameraman, itakuwa ni vizuri sana uweze kuikaririsha hiyo ili waweze, manake itakuwa na wewe imeingia katika mizani ya mema yako. Mtume alipokuwa akitaka kulala baada ya kusoma, kwa sababu tumefundishwa sisi Waislamu, ukitaka kulala Mtume ametufundisha unaweka mikono yako hapa, unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kisha unapuliza viganja vyako hivi, unajipakaza mwili mzima mpaka miguuni. Unafanya hivi wakati upo kitandani, utafanya hivi mara tatu. Kisha kwa wale ambao tumehifadhi Ayatul Kursi, wanasoma Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kama una nyiradi nyingine unazifahamu sawa, huzifahamu basi tayari umeshatekeleza mafundisho ya Mtume ya kulalia na sunna. Sasa tumefundishwa kulalia ubavu wa kulia. Mtume ametukataza kulalia ubavu wa kushoto, sio madaktari, ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ubavu wa kushoto haufai kulalia, sawa? Na Mtume alitukataza mapema, na ndio maana hata vile vile sisi Waislamu, tatizo ni kwamba sisi mpaka aseme daktari watu ndio wanaamini, lakini akizungumza shekhe wanaona kazungumza shekhe, mpaka aje daktari amevaa kile kijikoti cheupe na ana kile kijipimo hapa, amevaa labda mawani kama hivi mimi na ana tai, ndio wanajua kwamba huyu kweli daktari. Yani wanaamini, nasema umemsikia dokta, umemsikia dokta ameshusha vitu hapo. Kumbe ni maneno ambayo Rasulullah alishatwambia. Chukueni mfano, sisi Waislamu tumefundishwa tukitaka kunywa maji tusisimame huku tunakunywa maji. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukitaka kunywa maji tukae chini na tunywe mara tatu. Unapiga fundo la kwanza, unapumzika. Unapiga funda la pili, unapumzika. Unapiga funda la tatu. Hikma yake ni nini? Kila unapokunywa na unatoa pumzi, ukiwauliza madaktari wanajua, na Rasulullah alishaeleza, na Mtume akutuambia kwa, yani kwa sababu anajua hawa wanazungumza na watu wana akili, na ndio maana tumepewa akili. Yani unapotoa pumzi mara tatu wakati wa kunywa maji, kuna vitu, kuna takataka ambayo inatoka mwilini mwako kupitia pua yako wakati unakunywa maji. Lakini unapokunywa maji umesimama, ama unakula chakula unatembea, ni hatari kwa figo. Ndio maana Rasulullah ametufundisha. Sasa baada ya kuwa tumeshasoma zile kul wallahu na kul a'udhu bin nas, utafanya hivyo mara tatu na Ayatul Kursi. Kwa hiyo unakuja kwenye uradi huu. Uradi huu unausoma hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala hina yawi ila firashihi, yani tabgha tanam, Tabgha tanam au tattaji ila alfirash wa tabgha tanam, unataka kulala, umeelekea kitandani, unasoma uradi huu: la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume akasema ukisoma uradi huu faida yake ni nini? Mtume akasema ghafara Allahu dhunubahu, Allah anamfutia madhambi yake, au khatayahu, au makosa yake, wa in kana mithla zabadil bahri, hata kama yale madhambi ni kama povu la bahari kwa wingi wake. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Mnaujua uradi ndugu zangu? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unasema la haula wala quwwata illa billah, alafu unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Allah anakufutia madhambi yako, anakufutia madhambi yako hata kama ni mengi kama povu la bahari. Kwa watu ambao tumetoka huko bara, tumekuja na treni au na maroli, ukimwambia baharini kuna povu haelewi, au sio? Eti mnasemaje jamani? Watu tumekuja na treni, nikiwemo mimi mwenyewe. Mimi simekuja na treni Kigoma huko mwisho wa reli, lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa Ziwa Tanganyika, nimezaliwa Ziwa Tanganyika, yani Ziwa Tanganyika lile pale na mimi kwetu hapa, sawa. Ni kama kutoka hapa na kwenda pale kwa Sheikh Walid, ndiyo nyumbani na Ziwa Tanganyika, sawa. Sasa yale maji, kuna siku nyingine povu, yani Ziwa Tanganyika ina huwa imechafuka, kuna povu. Sasa lile kwa Kiarabu linaitwa ni zabad, sio zabadi, ni zabad, linaitwa povu la bahari. Sasa Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi kwa kusoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Unafutiwa madhambi. Qala ahlul ilm, wanachuoni wanasema madhambi yanayofutwa hapa ni yale saghairu dhunub, ni vile vijidhambi. Lakini yale madhambi ambayo ni huququ nas, haki za watu, umeiba koki msikitini ufutiwi mpaka urudishe koki, sawa. Umeiba gari ya mtu, umemuua mtu, umempiga mtu risasi, umemnyang'anya mtu hela yake, mali yake, umemwibia mtu simu, umemgonga mtu na bodaboda kwa uzembe wako. Watu wa bodaboda rafiki zangu hao nawasema siku zote, maanake huwa anajiuliza swali hivi, unapokuwa unaendesha bodaboda unakuwa na akili? Siku nyingine hata madereva barabarani wanakuwa na mambo ya ajabu. Yaani leo kona ya Mkunguni na kona ya Livingstone ndani ya dakika 40 ilikuwa ni foleni. Sababu yake nini? Madereva. Unajua madereva wanapokuwa barabarani wanakuwa na wivu kama wakiwenza. Unajua madereva barabarani kama wakiwenza. Unajua wakiwenza wanavyomgombea mume, mume mwenyewe mmoja, mume marehemu na wakiwenza wenyewe marehemu. Kwa hiyo unakuta marehemu wanagombea. Mnamgombea nini? Mnamgombea marehemu. Sasa ndio hawa ni madereva, sawa, wanasababisha foleni, msongamano, kwa sababu kila mtu anataka apite yeye, basi wanakuwa kama wakiwenza madereva. Sasa haya madhambi ya namna hii hayafutwi. Ama unamtukana mtu, unamtukania mtu mama yake, ama unamtukana mama, unamtukana baba, sawa. Haya madhambi hayafutwi. Zina, sawa, unazini au unaziniwa, sawa. Ama mtu analiwa chocolate hawezi kusamehewa, sawa. Papai hawezi kusamehewa, lazima nilete toba. Madhambi yanayofutwa ni yale madhambi ambayo yanasameheka.
Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi uradi huu, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naahidi Jumatatu ijayo insha Allah nitakuwa nimeuandika kwa hati nzuri. Nitamtafuta mtu mwenye hati aandika kwa Kiarabu na Kiswahili, alafu tutachapisha, kisha insha Allah tutakuja kugawa hizi karatasi, kila mtu uradi awe nao, au mnasemaje? Sawa eh? Kwa sababu unafutiwa madhambi wakati umelala. Ndio maana wanasema imsah dhunubaka qabla an-nawm, imsah dhunubaka qabla an-nawm, unafuta futa madhambi yako kabla ya kulala. Unafuta vipi madhambi? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Baadaye tinam ala shiqqika al-ayman, unalalia ubavu wako wa kulia, na ukilala chali ni sahihi, ukilalia ubavu wa kulia ni sahihi, lakini kulalia tumbo Mtume ametukataza, ni ulalaji wa watu wa motoni. Na ukilalia tumbo mwanangu, shetani anakukalia mgongoni, I don't know kwamba anakufanya nini. Sijui mmenielewa? Yaani kama inachekesha chekesha hivi, lakini ndio ukweli. Mmenielewa? Lakini tumeelewana vizuri. Halafu hebu sote tusome msikiti, tusome dua hii. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Bismillah alladhi la ilaha illa hu. Yani ukitaka kuvua nguo soma uradi huu. Bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Sitru ma baina aini al-insi wal jinn, kinga iliyopo kati ya majini wale wakorofi. Sawa, maanake katika majini wamo majini masharobaro wakorofi, sawa. Na king na mwanadamu ni kusema unapovua nguo useme bismillahi alladhi la ilaha illa hu. Usiposoma namna hiyo anakutachi kama smartphone. I don't know anakutachi wapi. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Haya, huu ni uradi wa kwanza. Uradi wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ta'arra min al-layl, bimaana staiqadha, atakaye amka usingizini. Jamani, nyiradi hizi, tatizo tumeacha nyiradi. Wengine rafiki yangu anasema kiinge hicho, achukue hicho. Man ta'arra min al-layl, atakaye amka usingizini, umelala ukaamka saa 6 usiku au saa 7 umeshtuka, labda usingizi umekatika au unakwenda chooni. Faqala, akasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala, ukishasoma uradi huu ukasema Allahumma ighfir li, Allah nifutie madhambi yangu. Uko pale pale kitandani, Allahumma ighfir li. Huwezi Kiarabu, sema tu kwa Kiswahili, sema kwa Kiha, sema kwa Kimakonde, kwa Kichina. Allahumma ighfir li, Allah nifutie madhambi yangu. Au daa, Mtume akasema au daa, ama huyu aliyesoma uradi huu akaomba jambo lake, ustujiba lahu, anajibiwa. Fa in tawaddaa, lakini kama ataamua atawadhe, akiamua atawadhe, atoke pale kitandani baada ya kusoma ule uradi, apige mswaki, atawadhe, wasalla, akasali rakaa mbili kiasi atakacho, qubilat salatuhu, sala yake inapokelewa. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu, yani huu ni uradi ambao ina maana katika shida zetu, lakini inshallah nimeshachukua dhima na ahadi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Allah jalia tukiwa hai inshallah, Jumatatu tutakuja na karatasi tutakuwa tumeiweka vizuri kwa hati nzuri, kila mtu aweze kuwa nayo. Ni uradi ambao tunatakiwa tuusome huu. Ameniwapata kuniambia mtu mmoja, amepata kuniambia mtu mmoja tena leo nimeswali naye msikiti wa Manyema pale adhuhuri. Bahati mbaya, yeye alikuwa mbali kidogo, sasa tukaweza kusalimiana, lakini rafiki yangu wa karibu tunasalimiana sana. Akanambia, bana, uradi huu wa kuamka usiku, uradi huu, akanionyesha kitu fulani, unaona hii kitu kanikaria mara, unaona hii, unaona hii, ndio. Akaambia uradi huu Mtume anachokisema ni kweli, ukiomba unajibiwa tayari, mambo yameshakuwa super. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna shida, tuna shida. Omba chochote, mwambie Mungu sina hela, sawa, hata buku sina, si unamwomba Mungu? Sawa. Mwanadamu anaweza akasika, kwenda huko na wewe bwana, wewe kila siku tu, lakini Mungu ameshatoa ofa, ud'uni astajib lakum. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo huu ni uradi ambao nimefanya makusudi insha Allah. Ule wa kwanza ukitaka kulala leo usiku unasemaje? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Uradi huu wa pili, ukiamka usingizini, umeshtuka usingizini, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kisha unasema alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Sawa. Ukisema Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu, Allah nina shida, basi Mwenyezi Mungu anakusikia. Una shida, kuna wagonjwa, kuna nini, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana uko pale pale kitandani umejifunika shuka yako, usingizi umeruka, na inawezekana uradi ukariri sana wa kuomba shida zako, kariri. Sawa, tumeelewana ndugu zangu? Lakini kwa kina mama akitaka kuamka usiku ni vizuri, anaweza akamjulisha mumewe, samahani, naamka na swali raka mbili. Maana anaweza, kwani unaswali nini wewe? Wewe unaamkaje bila kunipa taarifa mimi? Niombe ruhusa mimi. Unajua wanaume tena. Sawa. Midhali umemkuta mkeo anaswali, mwache swali. Sawa. Muombe Mwenyezi Mungu. Unamkuta mkeo saa 7 usiku, saa 8 usiku kaamka, ama mwanamke anamkuta mumewe saa 8 usiku kaamka anaswali, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Lakini omba mambo mema, usije ukaomba mambo mabaya. Sawa. Tumeelewana vizuri? Nadhani kwa hapa panatosha. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atuondolee maradhi katika majumba yetu, atuondolee maradhi katika familia zetu. Kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah awape afya njema. Tunamuomba Allah kheri na baraka katika nchi yetu. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie mvua hizi ziwe na kheri na baraka. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Nimechukua ahadi insha Allah Jumatatu tutaleta hizi nyiradi mbili insha Allah.